Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Watukufu waumini, katika darsa ya jana tuliweza kuangazia sifa za waja ya Ar-Rahman, waja wa Ar-Rahman. Na waja hawa ni waja ambao Allah yuwapenda katika kitabu chake. Tuliweza kuangazia sifa nne na tukaahidi insha Allah tutamalizia leo sifa zilizosalia. Na katika darsa ya jana tuliangazia sifa ya kwanza, nayo ni at-tawadhu. Allah aliposema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Sifa ya pili tukaangazia al-hilm, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifa ya tatu ni kwamba wao ni watu wa ibada, ahli qiyamil layl. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sifa nne ni watu wa kuomba dua, hasatan hamu yao kubwa ni kufikiria akhira. Pindi walipokuwa ni wenye kusema walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Hizi ni sifa nne tuliangazia jana, na leo insha Allah tutamalizia sifa zilizosalia. Katika sifa ya waja wa Ar-Rahman ni kwamba wao ni watu ambao wako na uadilifu katika al-infaq. Allah subhanahu wa ta'ala atupa mwongozo ya kwamba kuna watu katika dunia hii hawajui kutumia mali. Pindi Allah aliposema wala tu'tu sufaha amwalakum, msiwapatie watu wajinga mali, kwa sababu kuna watu wengine wakipewa mali hawajui kutumia kisawasawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposifu waja wa Ar-Rahman ni kwamba hum ahlul qasd fil ghina wal faqr, ni watu ambao wanajua kujipanga, wanajua kujibudget, na inapokuja mali hawakui ni wenye kumwaga mali ovyo ovyo, wala hawakui ni bukhala, watu wachoyo wanazuia. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Allah asifu waja wa Ar-Rahman ni kwamba ni watu wana akili, ikija kutumia mali wanajua kutumia, hawakui ni wenye kutumia mali ovyo ovyo na kumwaga. Wa bilaks, na siku Allah akiwaneemesha wao si wachoyo. Na salafu salih rahimahumullah walikuwa ni watu namna hii, siku wakiwa na mali watatumia vizuri, na siku wakiwa na mali hawawi wachoyo. Al-Imam Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, Al-Imam Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kuishi zama baada ya mitume pamoja na matabi'in. Hasa siku moja waliingia nyumbani kwake, wakaona kwamba nyumba yake imetengenezwa, kuna mapilo na imetengenezwa vizuri. Kana istankaru alayhi, kana kwamba hawakupendelea. Wewe ni sayyidi shabab ahli aljanna, mbona hii mambo unaweka mapambo mapambo, wanawake wanaweka kwa nyumba unawaruhusu? Akasema maneno ambayo yuktabu bima'i dhahab, faqal rahimahullah, nahnu qaumun idha wasa'ana Allahu alaina wasa'na, sisi ni watu ambao Allah akitufungulia tunafurahisha wake zetu, tunafurahisha familia yetu. Hasa lam yakturu, yao si katika watu ambao huwezi kutofautisha mtu akiwa na mali na mtu akiwa hana mali. Na Allah subhanahu wa ta'ala apenda kama amekupatia neema, athari ya neema ionekane. Yani mtu namna unavovaa, namna unavokaa, namna unavokula, kama Allah amekuneemesha hiyo neema idhihirike katika maisha yako. Hasa usiwe katika alladhina yakturun, wale ambao wanaozuia. Wa bilaks, usiwe katika wale ambao wanafanya israf. Israf ni mtu anatumia mali ovyo ovyo, au bilaks ni mtu ambaye hana mali Yataka kujipatia maisha ambaye hajafika, na hivi si sawa. Walmu'minu la yatashabba bima lam yu'ta, mu'min hajipatii maisha ambaye hana. Wuhu awudhin ismakalifo, ikiwa iko alhamdulillah, ikiwa hakuna alhamdulillah, waenda na hali yako. Na hivi ndo Allah alivyosema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Hii ni sifa baada ya kwanza at-tawadhu, ya pili al-hilm, ya tatu ahl qiyam al-layl, ya nne ni ahlu dua na hamu yao ni akhira, kila saa wanafikiria akhira, na ya tano ni ahlul adl, ni wanafanya uadilifu katika al-infaq, ni watu wana akili, they know how to use wealth, wanajua namna kutumia mali na namna ya kuishi hapa duniani. Sifa ya nne au sifa ya tano ni kwamba laysu bi ahli shirk, abadu ma yakunu ani shirk, wao ni watu ambao hawafanyi ushirikina. Wala yusharikuna fil qatl wala fi safki dima, wala hawashiriki katika kuua wala kumwaga damu abadan, huwezi kuwapata. Wala yaznun, wali hawa ni wenye kufanya zina, waliyadhu billah. Ndipo Allah akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, hawafanyi zina, waliyadhu billah. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kufanya hivyo atapata madhambi makubwa. Yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana, adhabu yake itakuwa imekunjwa kunjwa, walola lavidora, itakuwa ni mara nyingi mara nyingi, na ataingizwa ndani ya moto wa jahannam muhana, asago ihanaisan, ili hali amedhalilika, waliyadhu billah. Aya hii Allah atueleza ya kwamba hawawi ni wenye kufanya shirk, hawawi ni wenye kumwaga damu, wala hawawi wenye kufanya zina, waliyadhu billah. Na yeyote anayefanya hivyo basi atapata madhambi makubwa na atapata adhabu iliyokuwa zaidi, na juu yake atapata kudhalilishwa ndani ya moto wa jahannam, ma'adha Allah. Ayuha almu'minun walmu'minat, hii aya laha qissa. Aya hii iko na qissa. Hii aya kuna sababu nuzul, kuna kwa sababu kwa nini aya hii ilishuka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoanza kuwalingania watu na kuwafanyia watu da'wa, kuna watu ambao walikubali da'wa na kuna watu ambao walikataa na kuna watu ambao walikuwa 50-50, niingie nisiingie. Katika wale ambao walikuwa 50-50, nusu nusu, walikuwa na shaka niwe Mwislamu ama nisiwe Mwislamu, kuna kundi walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipojiwa, wakawa ni wenye kuuliza maswali ya msingi. Wakawa ni wenye kusema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tumefanya madhambi, na katika madhambi ambayo tuliyofanya ni nyingi, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, asema sahabi Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna unasu min ahli shirk qatalu fa aktharu wazanu fa aktharu. Ahli shirk qatalu fa aktharu wazanu fa aktharu. Hasa hawa watu walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma atau Muhammadan sallallahu alayhi wasallam faqalu inna alladhi taqulu wa tad'u ilayhi lahasan. Hadith fi sahih Muslim. Walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hum ahlu shirk, na juu yake qatalu, wameua watu wengi, wazanu faaktharu, na wakaua pia, baada ya kuua wengi pia wakafanya zina sana, waliyadhu billah. Sasa wakaja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Muhammad, inna alladhi taqulu wa tad'u ilayhi la hasan.